Ishu ya kuondoka Yanga, Aziz Ki aigomea Mamelodi, atoa tamko zito. Wakati tetesi zikiibuka za kiungo wa Yanga Stephane Aziz Ki kwamba huenda msimu ujao asiwe katika kikosi cha Yanga kutokana na ubora alioonyesha katika mchezo wa robo fainali ya Ligi ya Mabingwa Afrika dhidi ya Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini. Sasa miamba ya soka ya Afrika Kusini Mamelodi Sundowns wanahusishwa kuiwinda saini ya kiungo huyo wa Yanga raia Burkina Faso. Mamelodi wameonekana kuvutiwa na kiwango cha Aziz Ki hususan katika michezo ya robo fainali ya Ligi ya Mabingwa Afrika ambapo aliitikisa ngome yao ya ulinzi. Baada ya mchezo wa marudiano uliopigwa Pretoria nchini Afrika Kusini, kocha Mamelodi Sundowns Rulani Mokwena aliyekwenda alipokuwa ameketi Stephane Aziz Ki na kumnyanyua kisha kumfariji baada ya Yanga kutolewa katika hatua robo fainali. Awali goli la Yanga lilikataliwa na refa ambapo ikapelekea hadi kwenda katika mikwaju ya penalti na Yanga kushindwa kusonga mbele. Hata hivyo, kitendo hicho hakikumfurahisha kocha msaidizi wa Yanga na kusababisha mvutano uwanjani hapo. Sasa kupitia ukurasa wa mtandao wa kijamii wa Stephane Aziz Ki amewaambia mashabiki wa Yanga kwamba hana mpango wa kuondoka Jangwani kwa sababu kilichomleta kwenye timu hiyo bado hajafanikisha. Na nukuu maneno yake: hata pesa haiwezi kufikia kiwango cha upendo nilionayo na klabu hii ya Yanga. Nina deni kubwa kwenu mashabiki na Yanga hii ni familia yangu, amesema Stephane Aziz Ki, huku akisisitiza kwamba kilichomleta ni kutoa mataji ya kimataifa na bado hajafanikisha. Haya yote yametokana baada ya shabiki mmoja kumuuliza kama ni kweli anaondoka Yanga. Nikushukuru sana mdau wetu wa nguvu kwa kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na ili usipitwe na taarifa hizi bonyeza alama iliyoandikwa subscribe kisha like pamoja na kucomment. Pia unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram pamoja na TikTok, utatupata kama Spotika_Mubashara. Langu jina ni Sanifa Khalifa.